بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1446, biidhnillahi taala tutaendelea pale tuliposimamia katika mwezi wa Ramadhan katika kusoma manzuma Manhajul Haq للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na tulikuwa tumefikia ubeti wa 8. Qala rahimahullah ta'ala: ونثبت أخبار الصفات جميعها ونبرأ من تأويل من كان يجحد. ونثبت أخبار الصفات أي نؤمن بها ونقر ولا ننكر شيئا منها. نتثبتش أخبار الصفات بمعنى nusus zilizokuja katika kueleza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran na sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nu'minu biha, kwa tuamini zile aya zilizokuja kueleza sifa za Allah, kadhalika sunna sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanuqiru, na tukiri, wala nunkiru shay'an minha, wala hatukanushi chochote na kukataa chochote katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia hatukanushi chochote katika ayat na ahadith sahiha zilizoeleza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. فجميع الصفات الواردة في كتاب الله وسنة نبيه صلوات الله وسلامه عليه نثبتها ونقر بها ولا نجحد شيئا منها. Sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuja katika kitabu cha Allah na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twazithibitisha na kukiri na kuzikubali, wala hatukatai chochote katika sifa za Allah. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah: la yusafu Allah illa bima wasafa bihi nafsahu au wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, la yutajawazu al-Quran wal hadith. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala asema hasifiwi Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa sifa alizojisifu nazo mwenyewe, bimaana katika kitabu chake, au alizosifiwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika sunna zilizothibiti. Kwa hatujongi mbele wala hatutangulii Qur'ani wala sunna. Pale pale iliposimama Qur'an na sunna, na sisi tusimamia pale pale. Qawluhu jami'aha fihi at-tanbihu ila anna bab as-sifati wahid. Aliposema hapa jami'aha ni tanbih kuwa mlango wa kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake. Wal qawla fiha wahidun, na kauli ya ahli sunna katika mlango huu ni moja. Fahiya kulluha tuthbatu lillahi azza wa jalla kama athbataha huwa jalla wa ala li nafsihi.
Kwa hivyo sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala zathibitishwa, si kukubali baadhi ya sifa nyingine ukazikanusha. La, sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala zathibitishwa kama alivyozithibitisha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kujithibitishia dhati yake. Wa kama athbataha lahu rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi, na kama alivyomthibitishia yeye mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Sababu ziko baadhi ya sifa ambazo zimekuja katika sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam hazikutajwa katika Quran. Maadamu ile sunna imethibiti, basi ni wajibu juu yetu kuamini kama alivyotuambia mtume sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu wa nabra'u min ta'wili man kana yajhadu. At-ta'wil huna bimaana at-tahrif, kuharibu maana. Twajitenga sisi na kila anayeharibu maana katika wakanushaji wanaokataa sifa za Allah, sisi tuko mbali na wao. Qala Ibn al-Qayyim wat-tahrifu naw'ani, na tahrif kule kupindisha maana kuko kwa namna mbili, tahrifu al-lafdhi wa tahrifu al-ma'na. Kuna wale wanaobadilisha lafdhi iliyokuja katika Quran au Sunna, na kuna wale wanaobadilisha maana. Fatahrifu al-lafdhi al-udulu bihi an jihatihi ila ghayriha, imma biziyadatin wa imma binuqsanin wa imma bitaghyiri harakatin i'rabiyatin wa imma ghayri i'rabiyya, fahadhihi arba'atu anwa'. Tukija katika kuharibu na kupindisha kwa kutumia lafdhi, ni kule kuacha namna ilivyokuja ile aya au hadithi ukafuata nyingine. Kwa mfano, akazidisha herufi. Allah subhanahu wa ta'ala asema ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, yeye akasema staula, akaongeza nini? Akabadilisha ile lafdhi akaongeza lam, badala ya istawa akasema staula, akaongeza herufi pale. Wa imma binuqsanin, au kwa kupunguza lile neno lile, akalipunguza herufi fulani lieleweke maana nyingine. Wa imma bitaghyiri harakatin i'rabiyya, au kwa kubadilisha haraka ya i'rab. Kwa mfano, wakallama Allahu Musa taklima, asema wakallama Allah Musa, ili iwe lafdhu jalala ni mansubun ala at-ta'dhim, yani maf'ulun bihi, awe aliyezungumza hapa ni Musa sio Allah, unaelewa? Kwa hivyo sema wakallama Allah Musa, wakabadilisha ile haraka. Lakini watakwenda wapi na maneno mengi yaliyokuja katika Qur'an yanaonyesha wazi aliyezungumza nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ana nasema maneno haya, Musa ndiye Allah maneno. Lakini ndivyo ilivyo, njia ya mubtadi' ni fupi sana. Na ndio mmoja alipomwambia mmoja katika salaf, katika qurra salaf, kuwa hapa weka nasb wakallama Allah, akasema alafu suratul Nazi'ati idh nadahu rabbuhu, nibadilishe vipi pale? Haibadiliki ile. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, ile rabbuhu yabadilika vipi pale? Haiwezekani. Utakoroga maneno hivi, tuonekana kama hueleweki wewe. Wa imma ghairi i'rabiyya, au akabadilisha haraka ambayo si ya ki'rab. Fadhi arba'atu anwa', hizi ni aina nne. Wa amma tahrifu al-ma'na wa huwa al-udul bil ma'na an wajhihi wa haqiqatihi, ni kule kuacha ile maana sahihi iliyokuja na uhakika wake. Wa i'ta'u al-lafdhi ma'na lafdhin akhar biqadrin au biqadrin ma mushtarakin bainahuma. Kwa mfano lafdhi ya yad, Allah subhanahu wa ta'ala Alimwambia Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Sema hii yad hapa maana yake ni qudra, na wengine maana yake ni neema. Wakabadilisha ile maana yake, wakaleta maana fulani hivi. Sasa hapa pia hii ni katika aina ya tahrif katika maana, wakati hata siku moja haiwezi kuwa biyadayya, kwa mikono yangu miwili, ikawa maana yake ni neema. Itakuwa ni neema ngapi? Mbili tu, haisabiki. Wakati Allah asema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, yani amemuumba Adam kwa neema mbili tu peke yake. Haihesabika kudra pia, biqudratayya, kudra isabika kwa nguvu zangu mbili. Kwa hiyo nguvu zahesabika, nguvu moja, nguvu mbili, nguvu tatu, nguvu nne, nguvu tano. Ukiwa mubtadi' kidogo wa ahmaq, ya ahmaq yani wa mjinga, sababu yale mambo unayozungumza hayana mizani katika sheria. Waljahdu, qawluhu waljahdu al-inkaru wat-ta'til, ni kukanusha, kukataa zile sifa za Allah. Ay natabarra'u min hadha al-maslak, twajitenga na njia hii, maslak at-ta'wil lisifati al-mufdi liljahdi wat-ta'til, njia ya kuzipondosha maana sifa za Allah inayotupelekea katika kukanusha sifa za Allah, njia hii twaikataa. Alladhina yufassirunaha bighairi muradi llahi qasdan minhum waftira'an wa tahrifan lilkalimi an mawadhi'ihi, sema wale wanaofasiri sifa za Allah kwa malengo ambayo sio makusudio yake Allah subhanahu wa ta'ala, wafanye hivyo kwa kukusudia na kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo na kubadilisha maneno kutokamana na sehemu yake. Walgharadu at-takdhib waljahd, lakini malengo ni kukadhibisha na kukanusha sifa za Allah. Kwa hivyo tukataa njia hii, fanakunu ala hadharin minhu wa bu'din anhu, kwa sisi tunatahadhari kutokana na njia hiyo na tujiweka mbali nayo. Qala rahimahullah ta'ala, falaysa yutiqu al-aqlu kunha sifatihi fasallim lima qala ar-rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu falaysa yutiqu al-aqlu kunha sifatihi, akili ya mwanadamu haiwezi kujua namna zilivyokuwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kujua. Yani huwezi wewe kukaa hivi ukafahamu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa akili zako. Akili yako ni ndogo mno kufahamu hayo. Na ndio mmoja katika salaf alivyokuja yule kijana kumuuliza kuwa hebu nieleze sifa za Allah, mimi ninaingiwa na dukuduku, hizi sifa fulani iko vipi fulani. Akamwambia wachana sifa za Allah kando, hebu nikuulize swali. Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza kuhusu malaika na kuwaumba kwake malaika, akasema ja'ilil malaika rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Kwa kuna malaika wana mbawa mbili. Moja kwa moja ukiambiwa na mbawa mbili utasema moja iko kulia, moja iko kushoto. Yule bwana akamwambia wa thulatha, mimi nataka hapa, yule mwenye mbawa tatu, ile moja iko wapi? Si malaika ni kiumbe? Hebu nieleze, wewe hujamuona yule malaika mwenye mbawa tatu, ile mbawa ya tatu iko wapi? Sasa moja nimpe kulia, moja kushoto. Ile moja wampa iko kifuani hapa, ama iko kitwani, ama iko mgongoni? Sasa ikiwa hujui huyu ni kiumbe, utajua Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. Watakia nini ya akhi kumjua? Watakia nini katika Allah? Amekueleza wewe kwa mia pale pale alipokukomesha, huwezi kupita zaidi ya hapo. Wa hadha fihi ibtalu at-takyif, na hapa kuna batilisha jambo la at-takyif, kuzipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaza na kufikiria. Hili jambo futa. Wa anna al-uqula mahma balaghat dhakaan wa hidqan wa fitnatan la yumkinu an tablugha al-ilma bikunhi sifati Allah tabaraka wa ta'ala. Na kuwa akili ya mwanadamu vile itakavyofikia katika uwerevu Ikawa inafahamu nzuri kabisa, haiwezi kufikia ilmu ya kujua namna zilivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi. Wa kullu kamalin yakhturu bilbal wa yaduru fil khayal fallahu a'zamu min dhalika wa ajallu subhanahu wa ta'ala. Na kila ukamilifu unaozunguka katika akili yako mwanadamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni zaidi ya unavyofikiria, ni mtukufu zaidi subhanahu wa ta'ala. Wa huwa azza wa jalla a'zamu min an tablugha kunh sifatihi wa kayfiyata nu'utihi uqulu an-nas mahma utu min adh-dhaka. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu zaidi na ni mkubwa zaidi kuliko kufikia kujua namna zilivyo sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa akili za binadamu, vile watakavyokuwa wamepewa katika uwerevu, hawezi kujua namna zilivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fal'uqulu ajizatun wakalatun wa ghayru mutiqatin wala qadiratin ala dhalika, kwa akili hazina uwezo, zinaajizi, zimeshindwa, wala haziwezi kujua jambo hilo, hazina uwezo wa kujua hilo. Walihadha qala rahimahullahu ta'ala falaysa yutiqu al-aqlu kunha sifatihi, ay al-aqlu ajizun an dhalika, akili imeshindwa kujua namna zilivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu akili ya mwanadamu imeumbwa ina mipaka yake, haiwezi kwenda zaidi hapo, ina mipaka yake. Walkunh bimaana alkayf, namna zilivyo sifa za Allah. Waqad suila Malik rahimahullah ta'ala faqila lahu, al-Imam Malik rahimahullah ta'ala aliulizwa swali na kijana mmoja matata matata, mubtadi', mtu wa bid'a, alikuja katika kikao cha Imam Malik, na salaf walikuwa namna hii, watu wakikaa chini wakisoma na yule mwalimu yuko mbele, na mwalimu na Imam Malik rahimahullah. Al-Imam Malik amekaa asomesha wanafunzi wake, kaja kijana mmoja, na wako watu kama hao katika kila asri wako, ingawa wakati ule walikuwa wachache na walikuwa hawana nguvu, kinyume na ilivyo sasa. Huyu kijana akamuuliza al-Imam Malik, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Hii aya inayosema Ar-Rahman, yani Allah amelingana juu ya arshi yake. Kaifa stawa, amelingana vipi juu ya arshi? Bimaana yuko vipi juu ya arshi yake? Ataka kuulizia kaifia, ataka kujua ile sifa iko vipi. Al-Imam Malik alitokwa na jasho jembamba alipoulizwa ile swali, kwa sababu ameuliza jambo adhimu sana, jambo kubwa mno, hakuna mwanadamu anayeweza kulijua, na haifai kwa mtu kuuliza swala kama hilo. Katika ikisa aliangalia chini, kisha akamwangalia yule kijana, akaangalia chini mara ya pili, akamwangalia mara ya tatu, akisimama Allah subhanahu wa ta'ala akamwezesha kujibu suala ambalo litakuwa ni mizani katika sifa zote zilizobakia za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sasa wewe chukua hii mizani amekupa Imam Malik, akamwambia yule kijana, alistiwa'u ma'lum, kule kulingana kule kujulikana katika lugha ya Kiarabu, yaeleweka alistiwa maana yake nini, yaeleweka na wanaoviona wameeleza. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, al-ulu wal-istiwa, al-ulu wal-istiwa kwa tafsiri kwa ni al-ulu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, na wakatafsiri pia kule kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaeleza kwa maneno ambayo yaeleweka kuwa Allah yuko juu, lakini si kwa kueleza namna ilivyo ile sifa. Wal kayfu majhul, namna ilivyo ile sifa hatujui sisi, hatukuelezwa la katika Quran wala Sunna. Wal imanu bihi wajibun, lakini kuamini ni wajibu kwa sababu ni aya katika Quran, ni wajibu uamini. Wasualu anhu bid'atun, Na kuuliza swala kama hilo ni uzushi. Kwa nini ni uzushi? Sababu masahaba walisikia hizi aya zikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumuuliza, walinyamaza. Na salafu walikuwa hawaulizi maswali haya. Kwa hivyo vipi wewe waje kuuliza swala kama hilo? Na mwisho wa kisa ni kuwa Imam Malik akawaamrisha wanafunzi wake yule bwana aondolewe, akabebwa akatolewa nje ya msikiti, aondoke hapa. Akhrijuhu anni, hebu niondoleeni huyu, sije ni virus huyu, sije akaleta maradhi hapa, akaeneza maradhi kisha ikaleta balaa, kwa muondoeni. Jamaa akabebwa akatupwa nje, kisha watu wakaendelea na darasa zao kama kawaida. Hasa mtu aweza kuuliza, na leo pia tuwabebe tuwatupe nje? Sisi tunataka waje wasikilize, waelewe ile haki, waijue. Wakati ule ahli sunna wana nguvu, walikuwa watu wa bid'a ni wachache kama hawa, kwa walikuwa wakipigwa vita kwa namna hii. Faqawluhu alistiwa'u ma'lum ay fi lughati al-arab, istiwa yajulikana kulingana katika lugha ya Kiarabu. Wa qawluhu wal kayfu majhul ay kayfiyatu istiwa'ihi subhanahu wa ta'ala la ya'lamu kunhaha wa kayfiyataha illa huwa subhanahu. Namna ilivyo sifa ya istiwa, kule kulingana kwake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua namna ilivyo hii sifa isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa qawluhu wal imanu bihi wajibun litakathuri al-adillati min al-kitabi was-sunnati fi ithbati dhalika, kuamini hii sifa ni wajibu kwa sababu zimekuja dalili nyingi katika Quran. Thumma stawa ala al-arsh ar-rahman al-arsh istawa, zimekuja aya nyingi. Thumma stawa ala al-arsh katika sura nyingi. Kwa hiyo kwa kuwa dalili zimekuja nyingi katika Quran na Sunna kuthibitisha hilo, ni wajibu kuamini. Wasualu anhu ay anil kayfiyati au anil kayfi bid'a, na kuuliza namna ilivyo hiyo sifa ni bid'a. Fafarraqa Malik rahimahullah ta'ala baina al-ma'na al-ma'lum min hadhihi al-lafdha wa baina al-kayf alladhi la ya'qiluhu al-bashar. Al-Imam Malik akatofautisha baina ya maana yajulikana ya hile lafdhi ya istiwa yajulikana maana yake, lakini namna ilivyo binadamu hawezi kufahamu kwa akili yake. Sheikh akasema hapa, wa ijabatu Malik rahimahullah wa ghairihi tuaddu jawaban kafiyan shafiyan fi jami'i masail as-sifat. Na hili jawabu la Imam Malik na wengineo katika salafu na majawabu kama haya ndilo linalohesabika jawabu hili lenye kutosheleza katika masaili ya sifa yote. Fa idha suila ahadun 'anil maji'i au an-nuzuli au as-sam'i au al-basari au ghairi dhalika faajaba bijawabi Malik rahimahullah kana jawabuhu wafiyan. Kwa hiyo yote anayeulizwa kuhusu sifa ya kuja kwa Allah, kushuka kwa Allah, kusikia kwa Allah, kuona kwake na nyinginezo katika sifa, akajibu kwa jawabu la Imam Malik rahimahullah, basi jawabu lake litatosheleza. Fayuqalu mathalan, kwa mfano, almaji'u ma'lum walkayfu majhul walimanu bihi wajib wasualu anhu bid'a. Hivyo hivyo alivyouliza Imam Malik alivyojibu, sifa zote zaingia hapa ndani. Wakadhalika man suila anil ghadabi waridha wadhahiki wa ghairi dhalika, kadhalika anayeulizwa kuhusu sifa ya ghadhabu ya Allah na kuridhia na kucheka na nyinginezo, famaaniha kulluha mafhuma, maana yake hizi sifa zote yaeleweka. Wa amma kayfiyatuha, ama namna zilivyo, faghairu ma'qula, hizo huwezi kufahamu kwa akili yako. Idh ta'aqqulu al-kayfiyya far'u al-ilmi bikayfiyati adh-dhati wa kunhiha, kwa sababu kujua namna zilivyo sifa za Allah ni sehemu, ni tawi la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake ilivyo. Fa idha kana dhalika ghairu ma'qulin lilbashar, ikiwa hatujui dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kujua kwa akili zetu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fakayfa yu'qalu lahum kayfiyat as-sifat, vipi basi wanadamu Wataelewa namna ilivyo sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasallim lima qala ar-rasul Muhammad, wajisalimishe tu kwa yale aliyokuambia mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna ar-risalata min Allah, kwa sababu ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-balagh, na mtume sallallahu alaihi wasallam jukumu lake ni kufikisha. Wa alaina at-taslim, na sisi wafuasi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni juu yetu kujisalimisha na kukubali. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam qad ballagha ar-risalata kama umira wa lam yaktum minha shay'an, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha ujumbe kama alivyoamrishwa, hakuficha chochote. Lau kama ingelikuwa maana ya hizi sifa sivyo ilivyo dhahir, Mtume sallam angetufundisha hata katika sifa moja basi asitaje, yani afiche zote hizi. Huku ni kumtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hakupunguza chochote, amefikisha kikamilifu. Walwajibu ala kulli muslimin tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi, na wajib juu ya kila muislamu kumsadikisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila alilokuja nalo. Qala az-Zuhri rahimahullah, min Allahi ar-risala. Al-Imam az-Zuhri asema kutoka kwa Allah ujumbe umekuja, wa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-balagh, na juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam jukumu lake ni kufikisha. Wa alaina at-taslim, na ni juu yetu kujisalimisha, tukubali. وقال الإمام الشافعي رحمه الله، الإمام الشافعي رحمه الله تعالى كسمة آمنت بالله، nimemwamini Allah, wa bima jaa anillah, na kila kilichokuja kutoka kwa Allah katika kitabu chake, ala muradillah, kama anavyotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala, niamini. Wa amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah, na nimeamini au nimemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nimeamini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vile anavyotaka na alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niamini vile vile naamini. Faman kana ala qadami at-taslimi kana ala sabili an-najati wal fawz, kwa yule anayesimama katika kujisalimisha, basi huyu yuko katika njia ya kuokoka na kufaulu. Kisimama na kisimamo cha kujisalimisha. Amma man kana wal iyadhu billah la yusallim bal yatalaqa al akhbar sawa akhbar as-sifat au ghayraha bil i'tirad au al intiqad au nahwi dhalika fahadha fi sabili halaka. Ama yule anayepambana na akhbar zinazokuja, iwe ni habari za sifat, yani dalili, hujja, qala Allah qala rasulu, zimemjilia yeye katika kueleza sifa za Allah, yeye apinga, au habari yoyote iliyokuja katika Quran na Sunna akazifanyia upinzani, akaanza kuzikosoa, basi huyu yuko katika njia ya kuangamia, aelekea katika maangamivu, na hii ndiyo hatari yake. Wallahu almusta'an. Kisha akaendelea kutaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama atakavyoeleza insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.